Viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji wilayani Bukombe mkoani Geita wametakiwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kupitia ligi ya DOTO Cup. Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya ligi ya DOTO Cup wilayani Bukombe Nelvin Ndugu wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa ligi ya DOTO Cup katika uwanja wa kata ya Bulega, ambapo amesema ligi hiyo inashirikisha timu 179.
Kisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Maana zoezi la sensa ya watu na makazi, naamini kwa wananchi hawa tukiendelea kupitia michezo, tukaendelea kuwahamasisha nao wakaendelea kuhamasisha wenzao, tutakuwa na wananchi wengi watakuwa na uelewa pamoja kwa ajili ya zoezi la sensa. Lengo la mashindano haya kwa mheshimiwa mbunge, sisi kama kamati, mimi kama mwenyekiti wa kamati kwa niaba ya wajumbe tunampongeza sana kwa sababu kutekeleza hivi anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Sasa kwa na kwenye ilani ile imeelekeza upande wa michezo, basi serikali itaendelea kuimarisha sekta ya michezo. Kwa mheshimiwa mbunge yeye kwenye kipengele hichi sasa naona amefiti kwa 100%.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Yusuf Mohamed akimpongeza mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko, pia amewataka viongozi wa serikali za mitaa kuungana na viongozi wengine kupitia mashindano ya DOTO Cup kuhamasisha wananchi kuhesabiwa sensa ili kufikia malengo ya serikali.
Madiwani tumekuja kusapoti juhudi za mheshimiwa mbunge, lakini nakupongeza Mheshimiwa Eric, umejitahidi sana, umehamasisha vizuri. Naomba watendaji wote tuendelee kuhamasisha ili watu wajitokeze.
Naye katibu wa chama cha mpira wa miguu wilayani Bukombe Bosco Mwidadi akiwataka wananchi kujitokeza kuhesabiwa sensa ya watu na makazi, amekiri kuwa ligi ya DOTO Cup ni chachu kubwa ya kimichezo ambayo imekuwa ikileta taswira nzuri ya kimichezo kila mwaka tangu 2016.
Tunatoa wito kwa mashabiki wote wa mpira wa miguu wanapokuja viwanjani, lakini bado waendelee kukumbuka kwamba kuna sensa na makazi mwaka huu 2022.
Katika mchezo huo wa ufunguzi wa ligi ya DOTO Cup imecheza timu mbili za watani wa jadi Simba na Yanga, ambayo ni timu ya Bulega United na timu ya Roma FC ambazo zimeunganishwa na mashabiki wa Simba na Yanga. Hata hivyo, katika mchezo huo wa ufunguzi wa ligi hiyo, Simba wameibuka kidedea baada ya timu ya Yanga baada ya kuchapwa bao dakika ya 38 na mshambuliaji wa timu ya watani wa Simba Badara Maswaru na kujinyakulia kitita cha shilingi 100,000 na mpira mmoja, huku timu ya washabiki wa Yanga ikiambulia shilingi 50,000 na mpira mmoja. Nikiripoti michezo kutoka katika viwanja vya michezo Bulega wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi Ernest Magashi wa Kahama Online TV.